Anaitwa JK Comedian.
Kweli tumepoa, maana mlivyosema poa kweli tumepoa. Naomba jamani tupeane moyo kidogo, tupige makofi. Naomba makofi mengi kwangu kwa mimi kwanza. Ili jukwaa kubwa mjue. Msifikiri rahisi rahisi hapa. Asanteni sana, kama mlivyotambulishwa jina langu ni JK Comedian. Basi kwa siku ya leo mawili matatu hapa tutapeana kupitia sauti za viongozi wa chama na serikali. Naomba nisitopishie biti lako. Asante sana, nashukuru kwa ushirikiano wako. Na washukuru wadhamini wote walioweza kujitokeza. Bila kupoteza muda tunaanza kama ifuatavyo. Na hii tunaenda kusikiliza kutoka kule Ujerumani, na huyu ni mtangazaji wetu Ummul Khairi kutoka Deutsche Welle. Tumsikilize.
Habari za usiku kama huu huko Jerumani sawa na saa 3, huko Afrika Mashariki sawa na saa 4. Maeneo ya nchi ya Dar es Salaam au Tanzania kumehudhuriwa na viongozi mbalimbali ili katika tamasha la kushindikiza Miss Utalii ya ustawi wa jamii. Lakini hapa mwanahabari wetu Godfrey Gondwe anaripoti zaidi.
Habari za muda kama huu, msomaji wako mimi usiku huu ni Godwin Gondo, na huu ni muktasari wake. Dar es Salaam. Hatimaye Miss Ustawi wa Jamii leo usiku anapatikana katika maeneo ya King Solomon Hall, na hapa mwanahabari wetu Godfrey Ngonyo anaripoti zaidi katika viwanja hivyo.
Wakati huo huo, katika maeneo ya King Solomon Hall ambao wameweza kujitokeza watu mbalimbali wa kada na kiserikali. Basi hapa tupata kumsikiliza yule ambaye alibahatika kumpata Miss Tanzania, na huyu si mwingine ni Bwana Reginald Mengi, alikuwa na haya ya kuzungumza. Kwa kweli naomba napongeza sana. Kwa mara ya kwanza kusema kweli, katika ukumbi huu nilipofika, yani ninapoangalia hivi namfananisha na kama vile nipo na yule Kelly. Makofi mengi kwenu tafadhali. Nimefarijika sana, niwaache viongozi wengine wa serikali wapate kuzungumza.
Wakati huo huo, katika hafla hiyo tulikuwepo naye mama yetu ambaye aliweza kuwakilisha vyema aliyekuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alianza kipindi cha maswali na majibu, na huyu si mwingine ni mama yetu Mama Anna Makinda, alikuwa na haya.
Asante, nashukuru sana. Ni kipindi cha maswali na majibu. Naomba kaa kimya Mheshimiwa Mbowe, samahani. Naomba kaa kimya. Na kama ukileta maswali yako hapa jamani, tafadhali. Kuna vyombo vya habari hapa. Kuna Mheshimiwa Meya yuko hapa. Naomba tukae kimya hivyo hivyo. Naomba ni maswali na majibu. Mheshimiwa Mbowe, naomba neno moja kwa mamisi wa ustawi wa jamii. Naomba karibu tafadhali.
Mimi nataka nizungumze neno moja tu. Miss Ustawi wa Jamii kwa usiku wa leo. Naona kuna wengi sana walijiuliza kwamba mheshimiwa katokea wapi.
Mheshimiwa, nenda kwenye pointi. Naomba tafadhali jamani, hatuna muda wa kupoteza. Mheshimiwa Mbowe, kama umeshindwa waachie.
Nimesema katika swala kama hili sitaki mwongozo wowote ule. Naomba uniachie niweze kujiachia.
Jamani, kama hauwezi basi mpe mtu mwingine jamani. Lakini basi naomba nimkaribishe, huyu si mwingine ni Mheshimiwa Lowassa, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Hii ni Mheshimiwa Lowassa kutoka kambi ya upinzani, alikuwa na haya ya kuzungumza. Peoples. Naomba nashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania kwa kuweza kunialika katika hafla hii. Hafla ambayo kwa namna moja nyingine nimefurahia sana kwa kuweza kufika hapa. Naomba mtujipigie makofi mengi sana. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Aliselema. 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 Kwa kweli nashukuru sana ndugu zangu. Mmependeza sana ndugu zangu. Asanteni sana.
Na baada ya kumsikiliza huyo, tulipata kuwaona waigizaji wa kundi zima la Original Comedy likiongozwa na Masanja Mkandamizaji, alikuwa na haya ya kuzungumza. Kama kawaida, kama K. Wale, yani viburudisho vimependeza. You can't believe. Unajua unapofika katika eneo kama hili, yani kuna watu ambao wamekuja, yani unajua unamsifia mtu mwingine ili mradi tu uonekane kwamba umeingiza siku, lakini kuna watu wamependeza humu ndani hapa. Tujipige makofi tafadhali. Basi mwana usiniteze, nisikuteze katika ukumbi hili kwa sababu ni ukumbi ni kubwa, alafu na nyinyi mko nyuma, alafu tuonani. Mara nyingine mnajua mtu mwingine unaweza ukafanya kitu hapo. Basi siko peke yangu mwana bwana, nipo na shemeji ni hatari bwana, Kiboga bwana, dada Kiboga karibu bwana, wasalimie watu.
Habari za saizi babu? Ala! Ala nurusha mduhali babu Dubai upo hapo. Na rusha mpauni babu Marekani upo.
Sasa tuko hapa bwana. Ni hatari bwana, mwanaume bwana. Sasa dada Kiboga, tumeona watu walivyopendeza sasa. Babu, kama umekuja humu ndani alafu toka umefika, kuna watu wengine wanaume wengine wa ajabu. Yaani toka mambo na MC kwanza watu hata hapo ni wagumu. Alafu unipeleke wapi?
Unachekesha. Yes, mara baada ya kumsikiliza kiongozi huyu wa serikali, na tunaenda kusikiliza hawa ni viongozi katika kada ya serikali, na huyu si mwingine ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutakuja na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na tutamalizia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Na hapa tutamsikiliza baba wa taifa, tusikilize anavyowasihi vijana licha ya kuja kushangilia katika hafla hii, lakini anawakumbusha kuwepo katika umoja katika shule zao. Tumsikilize.
Kwanza tunatambua kuna vijana ambao sio kusoma tu, labda unasoma tu, ukisoma sana unaweza kuwa, lakini serikali hii tukiwa na vijana ambao wanaweza kurefresh mind kama Mheshimiwa Meya pale alipokuja, tutaweza kuona vijana watakaoweza kulipeleka taifa letu mbele na tena sio kusema vinginevyo. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kufika hapa na niwatakie kila la heri, na hivyo hivyo sio siku moja moja sio mbaya katika serikali yetu kuwa na vijana ambao wanatambua mchango huu.
Na baada ya kusikiliza huu, tuwasikiliza ni viongozi ambao ni Mheshimiwa aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa na haya ya kuzungumza. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Nashukuru sana jamani. Maana nilipofika hapo wazee wakasema afadhali baba umekuja, hali mbaya. Nikasema na mimi hali mbaya ipo ipo. Maana kuna wazee humo toka wameingia ni wazee wa kuemea tu. Yaani amekaa pale mpaka anaanza kufanana na meza sasa. Yaani yaagizi anaweza. Unajua lazima tuambiane ukweli kwa namna moja au nyingine. Maisha yamekuwa magumu sana. Kwa siku moja katika pita pita yangu huko nikawakuta vijana, naona hata siku hizi yani hata ile kahawa ya 100 mtu ukinywa unajilipia mwenyewe. Watu wamenyoka, inabidi wahenga wanasema mgaga na upo ula wali mkavu. Kwa hiyo sio haba siku moja moja. Lakini tu niwapongeze sana kwa sababu kuna wakati fulani lazima tufike wakati ambapo tunaweza kumtambua nani baba nani mama. Japokuwa sio mbaya, umejichanga changa wewe umeingia. Sasa kuna wale wazee ambao yani tantalila nyingi, mtu kaingia peke yake, unajifanya bodyguard umetumwa. Kama sio mizinga hiyo ni nini? Kwa hiyo niwashukuru sana vijana wangu kwa kuweza kufika hapa, lakini niwatakie kila la heri katika hafla yenu hii fupi. Japo mnaweza mkajiuliza, mzee tena vipi leo, mama amekwenda wapi? Unajua katika sehemu kama hizi Waingereza wanasema anything can happen. Kwa hiyo sio mbaya na mimi mzee nikawa nimekuja kidogo kukutana kutana, siwezi nikamalizia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Mheshimiwa Meya, makofi mengi kwake jamani. Mpaka mwambiwe mnanongwa. Basi baada ya kuzungumza hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, niwatakie kila la heri. Haijalishi umekuja na usafiri gani, wewe utaondoka utafika tu. Baada ya kuzungumza hayo, tumkaribishe Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alikuwa na haya kwa vijana wake kwa siku ya leo.
Kwa kweli naomba nitambue uwepo wa watu mbalimbali hapa katika taifa langu ambalo ni taifa la Watanzania. Kwanza kabla sijaendelea, naomba mjipigie makofi mengi. Niliwahi kusema katika vikao mbalimbali kwamba kuna wakati lazima watu wanyooke, na kuna wengine toka wamefika humu ndani ni washangiliaji hewa. Jamani, kama ninavyozungumza, hawa hewa hawapo kwa wafanyakazi tu. Toka umefika we umeingia humu ndani, lakini kwa bahati nzuri mimi huwa nafurahia sana. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na nalisema hili na washukuru majaji wangu, mara nilipowaona niliweza kukaa pale, kwa sababu kama mngekuwa hewa ningeweza kuwatumbua na pengine ningeweza kulala na nyinyi mbele, ili kesho na kesho kutwa msiweze kunichagulia majaji ambao ni hewa. Nimemwona kijana wangu Mustafa Hasanali pale. Huyu ni mtu ambaye namfahamu katika mazingira mengine, lakini harahara jamani, katika taifa letu hili ninawaona vijana wapo wengi, hata vinywaji hatuagizi, ndio kunyooshana kwenyewe au. Lakini nina imani kubwa tunaweza tukasonga mbele ili kuweza kupeleka taifa letu pazuri. Wito wangu kwa vijana, nataka niwaambie, unajua, naomba tu katika serikali yangu tu encourage sana masuala ya kuoana kuliko kufanya mambo mengine. Unakuta kuna wakati mwingine kuna sheria nataka niitunge ili kuweza hawa vijana waweze kuweza kunyooka katika mstari unaotakiwa. Unakuta tu msichana wa watu amekaa miaka 5 anategemea kuolewa. Huyu msichana anakaa, akimuuliza yule mwanaume unasikia kwamba yupo kwenye mchakato, nipo kwenye mchakato, nipo kwenye mchakato, nipo kwenye. Kama nilivyosema katika serikali yangu sihitaji neno mchakato. Kama uliona kama upo katika masuala ya mchakato, basi usingeweza kuchakatua wengine hivyo. Kwa hiyo nikiwabaini nitaweza kulala na nyinyi mbele. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na bahati nzuri wengine kama mmekuja kwa mazingira tofauti, basi msiweze ku-encourage kupiga hizo self, manake mnaweza mkaharibu mambo mengine. Niwashukuru sana ndugu zangu na wafurahia. Mwenyezi Mungu akapate kuwabariki. Lakini harahara jamani, na kweli hali imekuwa ngumu. Nimeona hata kwenye meza zenu nilipokuwa napita pita humo nikasema ole wake mtu aende aweze kuongeza budget katika kila ile meza. Lakini nashukuru katika kila meza hapa naona kuna bia moja moja, basi mimi roho yangu ni burudani kweli. Asanteni kwa kunisikiliza jamani.